Oh yes, glory to God, glory to Jesus. Leo nitakuletea sifa 10 za Mungu. Ili kitu kiwe na hadhi ya kuitwa Mungu aliye hai, lazima kiwe kina sifa hizi 10. Watu wengi wanakuwa wanakosea, wanasema eti ili kitu kiitwe Mungu aliye hai lazima aweze kuponya. Miungu mingi ina uwezo wa kuponya. Miungu mingi ina uwezo wa kuita mvua. Miungu mingi ina uwezo wa kubariki. Miungu mingi ina uwezo wa kulaani. Hata Biblia inasema Goliati alimlaani Daudi kwa miungu yake. Lakini ili kitu kiitwe Mungu aliye hai, lazima kiwe na sifa hizi 10. Leo nitazungumza sifa hizi kiundani zaidi, na natumaini kuanzia leo utajua, je, Mungu wako unayemwabudu ni yupi? Sifa ya kwanza ni perfection. Mungu lazima awe na ukamilifu, asiwe na mapungufu. Hata Biblia Takatifu inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Sifa ya pili ni eternity, uwepo wa milele. Alikuwepo, yupo na atakuwepo. Yaani sio Mungu eti juzi hakuwepo leo yupo. Uwepo wa milele. Sifa ya tatu ni immutability. Hatakiwi kubadilika badilika. Yaani akisema yes ni yes, akisema no ni no, akisema nitakubariki atakubariki, akikukataa amekukataa. Atabadilika endapo utajirudi na kuweza kutubu na kuomba msamaha. Self existence ama self existence. Mungu hatakiwi kutegemea kitu kingine. Asili yake inaundwa na yeye mwenyewe. Eti Mungu sio anategemea nguvu ya nini ndo Mungu apate nguvu? Hapana. Mungu anatakiwa asili yake iundwe na yeye mwenyewe, hasiwe na kitu cha kutegemea. Kama wanadamu tunategemea chakula tupate nguvu, tunategemea tufanye maombi kwa malaika na Mungu tuweze kupata mafunuo ya kiroho. Mungu anatakiwa asili yake ijitegemee yeye kama yeye. Omnipresence ni sifa ya tano ya Mungu. Anatakiwa awepo kila mahali, kila sehemu, kila mahali Mungu anatakiwa awepo. Sio ukienda huku Mungu yupo, ukirudi huku hayupo. Huyo hana sifa ya kuwa Mungu. Omniscience ni sifa ya sita. Anajua mambo yote. Biblia inasema alikujua kabla hujazaliwa, anakujua ulivyozaliwa na anakujua utakavyokwisha zaliwa. Anajua wakati uliopita, uliopo na wakati unaokuja. Huyo ndo ana sifa ya kuitwa Mungu. Omnipotence ni sifa ya saba. Tafasiri yake ni muweza wa yote. Mungu anatakiwa aweze kila kitu. Ndio Biblia inasema hakuna gumu kwako. Ila Mungu huwa anafanya kutokana na saa na nyakati. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sifa ya nane ya kitu kiwe kina uwezo wa kuitwa Mungu ni goodness, wema usio na mipaka. Mungu anaweza kalaani watu, lakini watu wao wakijirudi, Mungu anatakiwa aweze kuwasamehe. Mungu ni mwema kuliko wanadamu. Mungu ni mwema kuliko kiumbe chochote. Mungu mkatili ambaye hatoi nafasi ya watu kujirudi, huyo hana sifa kuitwa Mungu. Ila Mungu ana karakta, mtu akikosea anampa nafasi, Mtu aweze kutubu. Huyo ndiyo Mungu. Holiness ni sifa ya 9 ya kitu kuitwa Mungu. Tafasiri yake utakatifu. Biblia inasema Mungu ni mtakatifu sana, ameketi mahali pa juu palipotukuka. Tafasiri yake Jehova ile, Jehova Nisi, ana hadhi ya kuitwa Mungu. Sifa ya 10 ni unity. Mungu lazima awe ni mwenye nguvu ya umoja, anatengeneza nguvu kubwa yenye sifa ya umoja. Tukitaja neno Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, awe na sifa ya kuitika. Na hizi ndiyo sifa 10 za kitu chochote kile ambacho kinatakiwa ama kina hadhi ya kuitwa Mungu. Kitu hichi kina hadhi ya